Huku Wakenya wakisherehekea ushindi wa mtazamaji, wakisherehekea ushindi wa nambari 2 katika mashindano ya mbio za marathon huko Berlin hii leo, maswali mengi yameweza kuibuka kuhusu ukuzaji wa talanta changa nchini ambao wanatarajiwa kuwarithi mabingwa wa sasa kwa siku za usoni. Na kama mwanahabari wetu Macharia Mbugua anavyotueleza ni kwamba mwanafunzi wa shule ya talanta ya Transcend Academy Winnie Korir ni mwanariadha ibuka kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet ambaye anazidi kuikuza talanta yake na nyota yake ikionekana kung'aa kwa siku za usoni kwa hisani ya juhudi za benki ya KCB.
Katika kijiji cha Kipkegetet tunampata Winnie Korir mwenye umri wa miaka 14 akimsaidia mamake kudondoa maharagwe nyumbani kwao. Winnie ni mtoto wa pili kati ya watoto sita katika boma hii, na hali ngumu ya maisha ilimlazimu kutafuta njia mbadala ili kupata suluhu ya tatizo la kulipa karo ya shule.
Ingawaje alikuwa na shida yake kidogo, lakini wakati alipata aliweza kusaidiwa, akaweza kuwa active, na nikaona kumbe mtoto anaweza. Wakati alifika grade 5 ndio nikajua anaweza mbio.
Akizidi kuelezea safari yake ya riadha, Winnie anazidiwa na hisia na machozi ya furaha.
Wakati walikuwa anaenda shule anakimbia, kurudi nyumbani anakimbia. Nikaona huyu mtoto wakati alifika grade 5 ndio akaanza sasa maneno ya mbio.
Mwanariadha huyu mchanga ni miongoni mwa wengine 25 shuleni ambao waliweza kupata ufadhili wa kimasomo na kukuza talanta yao kutoka kwa mpango wa wakfu wa KCB mwaka huu. Mpango huu unalenga sio tu riadha bali pia michezo mingine kama vile kandanda, raga, gofu na kadhalika.
In the last 2 decades, we have invested over 2.3 billion, and this has been in various disciplines.
Mwanariadha huyu ameweza kuiwakilisha shule yake katika mbio za mita 10,000 na kupata shaba katika mashindano ya kitaifa mwaka huu. Macharia Mbugua, NTV.